Dozen Selection.
Sijachelewa kumbe.
Yeah, bado bado. Yeah.
Kwa hivyo nyimbo nimeweza kusikiza baadhi ya nyimbo chache wakati anafanya recording. Alibahatika kunisikilizisha. Kwa hivyo sijui sasa hivi zitakuwa zimeishaje, lakini mimi mwenyewe niko namwamini sana Rich, ana kipaji na ndio maana nimekuja yani nisikize.
Wewe mwenyewe anakuambia nini?
Sasa wewe sitaki kuharibu shughuli ya watu. Wewe njoo usikilize ngoma, si umeitwa?
Okay. Yeah, sawa.
Umealikwa, utasikia hapa.
Kuna swali sijajua unanijibu vipi, lakini nitaomba jibu lako. Of course hapa katikati wiki iliyopita kuna uvumi vurumai kubwa sana. Wewe ni msanii na kuhusiana na swala la msemaji wa wasanii, yani msemaji wenu nyie, hapo alipitishwa Steve Nyerere na baadhi ya wasanii wamewapinga, wamempinga, lakini kauli ya Ali hatujaisikia, na yeye pia ni msanii. Yeye anasemaje kuhusu uteuzi wa Steve Nyerere?
Mimi nataka nijue kwanza, la kwanza kabisa, huo uchaguzi ulifanyika vipi?
Ah, nyinyi ndio wasanii tumemuuliza.
Na hili ni shirikisho la nini?
Shirikisho la muziki.
La muziki.
Shirikisho la muziki. Yeah.
Kwa kila mtu anaweza akawepo mwanamuziki,
Ukiwemo wewe pia.
na mimi nikiwepo.
Eh.
Hili shirikisho si la kushirikiana? It means kwamba ni shirikisho, it means ushirikiano wa wasanii.
Yes.
Mbona mimi sijashirikishwa?
Kweli.
Mimi sijui taarifa yoyote. Na uchaguzi ulifanyika vipi?
Lakini pia baadhi ya watu
Jibu swali langu, uchaguzi ulifanyika vipi?
Waliteua.
Wow, kwao ni uteuzi.
Ni mteuzi Steve ndio.
Waliamua kuteua, okay. Kwa hivyo hata msemaji pia aliteuliwa. Sasa shida iko wapi?
Wewe unasemaje kuhusu uteuzi wake? Anafaa labda kuwa msemaji wenu?
Mimi sina mambo ya kusema kwa sababu naona kuna vitu vimefanyika kiholela holela tu. Kwa hivyo mimi siwezi kukaa kupigizana kelele na watu na vitu kama hivyo.
Lakini baadhi ya viongozi wa shirikisho wanasema kwamba nyie wasanii huwa mnaitwa kwenye vikao lakini huwa hamwendi.
Amwendi. Yes.
Kwa hivyo wametuonyesha mfano. Basi mfano umetufikia.
Kama wewe hujahudhuria shekhe.
Basi sawa, kama limekuwa hivyo mimi sina comment kiukweli, na muda mwingine watu wasifikirie kwamba msemaji anatakiwa tu wa ovyo ovyo tu siku zote. Haitakiwi kuwa hivyo. Kwa sababu msemaji ni mtu mwenye kusherehesha. Kwa hiyo sidhani kama pia kuna utofauti wakati wa Steve, pia akateuliwa mtu mwingine. Mimi naona kwangu, yani mi no comment to be honest.
Okay, na kurudisha kidogo kwa RICHMAVOKO. RICHMAVOKO hajatoa nyimbo, I mean album tangu mwaka mzima uliopita. Ukimya wa RICHMAVOKO, labda pengine wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unaamini kwenye talent ya RICHMAVOKO, pengine ukimya wake huo unakukata kiasi gani, jinsi ambavyo anakaa kimya, hajatoa nyimbo, anakuwa kimya, hatumuoni kwenye mitandao ya kijamii,
Umesema unanikata nini hapo kidogo kama ume.
yani anavyokuwa anakaa kimya, kuna
Kuna namna unakuumiza labda unaona
Oh.
kinakuumiza kwa kiasi fulani.
yeah.
Unajua muda mwingine ni vizuri kukaa kimya na kurefresh, uangalie. Ukikaa kimya utasikia kelele za nje. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kupiga kelele hutosikia chochote. Maybe labda ni atakuwa amejifunza kitu au amerefresh kichwa chake kwa kukaa kimya. Pengine ndo amegain vitu vingi zaidi. Kama mimi nilivyokaa kimya nilikuja nikawa nimerefresh kabisa nini, nikawa nimerudi vizuri kabisa. Nadhani pia atakuwa imemsaidia, that's why amefanya album sasa hivi.
Okay, sawa. Ali, hapa hivi karibuni kulitokea vuguvugu la kati yako wewe na mkeo, na ilisemekana kwamba mke wako alienda mahakamani na kuna story behind zinasemekana kwamba mmesameheana na mkeo. So far tuambiane.
Alionekana yuko kule Kenya, alikuwa na watoto kidogo, mambo yameisha, swala la talaka limekaje?
Naona mna energy sana kusikia mambo ya wake za watu na ndoa.
Isha
Hayawahusu.
Eh?
Sawa bana, ALIKIBA juzi.
Hayawahusu.
Yameenda kwenye mitandao ya
It's not personal, ni mke wangu.
ALIKIBA. Sawa, ALIKIBA.
Wewe mke wako.
Sawa.
Sikia imekuja swala mke wako.
Bana. Bana ALIKIBA.
Shida iko wapi? Hayawahusu.
Kwa kifupi ni mambo shwari.
Usiulize ya kuhusu, wewe ulioa.
ALIKIBA. ALIKIBA.